Mtu mmoja akaambiwa, acha nikuonyeshe hapa jambo la kujifunza. Sasa na wewe nataka nikusikizishe, hii itakusaidia sana, itakusaidia sana. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, acha tuanze na Wafalme wa Pili, baadaye utaangalia Wafalme wa Kwanza. Kuna kitu kidogo hapa, sura ya 8, tusome sura ya 8, itatusaidia kidogo. Mstari wa kuanzia wa 7. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Beni-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Kama ulivyosikia wewe, yule mtu wa Mungu amefika hapa. Huyu mtu ana neema ya ajabu sana. Sio kwamba hapakuwa na watu wa Mungu wengine, lakini huyu alikuwa ni special, alikuwa ordained to be a prophet, nation prophet. Unajua kuna manabii wa kitaifa na kuna manabii ambao ni international, yaani anakuwa mtu ametiwa mafuta kimataifa. Huwezi kumlinganisha na nabii wa kitongoji, huwezi kumlinganisha na nabii wa tarafa. Kuna watu utumishi wao unaishia tu kwenye mipaka ya eneo lake, hawezi kuvuka hapo. Lakini kuna watu ambao wanakwenda beyond. Ndo kama huyu mtu alikuwa yeye analipress mara mbili ya master wake. Sasa Beni-Hadadi alikuwa ni mfalme, akaambiwa yule mtu wa Mungu amefika, yuko hapa Dameski. Halafu anayeambiwa alikuwa mgonjwa. Sijajua wewe una ugonjwa gani. Akaambiwa yule mtu wa Mungu yuko hapa. Ni kitu gani kinafanyika? Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mikononi mwako uende ili kumlaki mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Akamwambia mkuu wa majeshi yake, chukua zawadi uende ukamlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Mungu kwa kinywa chake, je, nitapona ugonjwa huu? Ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hadi nenda kamlaki mtu wa Mungu, kampokee mtu wa Mungu.